Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Tusife maskini, tukifa maskini tumechagua wenyewe, na wala tusitesekea na maradhi mashida aina yoyote ile. Tuepuke sana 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 dawa za kununua madukani. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe, wanakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti yoyote. Tusome ndugu zangu, tukisoma tutajua vitu vingi sana, tujifunze. Tuandae dawa kitaalamu, tuepuke sana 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 dawa za kununua. Tuepuke sana, tuepushe sana hizo dawa, kwani ni hatari sana kwenye majibu na kumpa mtu faida. Unajua elimu ya tiba ina siri kubwa sana. Watu wengi hawajui tu, wanajua tu tiba, ukiambiwa chukua hichi kafanye kile ndio tiba, chukua majani hayo mti huu ndio tiba. Hapana, hiyo tiba sio tiba. Hiyo ni ile kitu tunapewa bakafanya. Sasa ipo siri ya tiba. Tujifunze hiyo siri ya tiba ili tukitibia mtu apone. Sio chukua dawa katumie, hiyo sio tiba wala huo sio uganga. Mtu akikwambia chukua dawa hii, chukua, huyo sio mganga, hapo anaelezea. Uganga ni siri, ipo siri ya uganga. Ipo siri ya mtu afanye nini mgonjwa apone na mtu afanikiwe. Hiyo haiwezi kuwekwa mitandaoni wala mtu hawezi kuisema hadharani. Waganga ndio wanajua haya ninayoyasema. Watu wanaojua tiba ndio wanajua haya ninayoyasema. Kwa hiyo inshallah tujifunze hayo ili tujue, tuwasaidie watu. Pete zangu naagiza popote, dawa zangu naagiza popote, vizimba vyangu naagiza popote, kila aina unachotaka. Nimetoka kuagiza sasa hivi hapa, inaenda nchi za nje, mzigo inshallah wa dawa na pete na kadhalika. Kwa hiyo naagiza popote pale. Leo nakuja kukupa maajabu ya chumvi. Unajua chumvi watu wengi sana wanaichukulia poa poa hivi. Na tatizo hawajui siri ya chumvi, ufanye nini ili kupa majibu papo kwa papo. Chumvi ina majibu ya hapo hapo. Sasa nakupa njia moja, lakini ina majibu makubwa hapo hapo ukifuata utaratibu. Ukitaka uvute wateja kwenye biashara kwa kutumia chumvi, fanya haya ninayokuelekeza hapa. Fanya siku moja, usipoona wateja njoo comment. Lakini fuata utaratibu nitakao kuelekeza, halafu utaleta majibu. Fuata taratibu za uganga utapata majibu. Unavuta wateja nyumbani kwako popote pale inshallah. Tena wateja wengi kweli kweli yani. Safisha eneo lako lolote ambalo unataka ufanyie hii kazi kwa mvuto na kadhalika. Safisha wewe mwenyewe, uwe safi, wewe unayefanya hiyo kazi uwe safi. Baada ya hapo, chukua kitambaa cha sanda ya chini, sanda iliyozika. Sasa hapa tunaingia serious kwenye kazi. Chukua kitambaa cha sanda ya chini, sanda iliyozika. Baada ya hapo, chukua chumvi, mkono mmoja wa chumvi. Chukua karafuu, chukua karafuu punje 16. Chukua pesa za sarafu 16, za silver zile 16. Chukua kitunguu saumu kimoja kizima. Baada ya hapo, vitu vyote hivyo funga kwenye kile kitambaa cha sanda ya chini. Baada ya hapo, hicho kitambaa kakizike makaburini siku 7. Hatari sana. Ukishafika kwenda kuzika kaburi unanuiza kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Toa hapo, nenda kafunge kwenye biashara yako, weka popote pale, utaleta majibu. Wala hakuna mambo mengi. Hii ni siri nimewapa ya chumvi. Fanya hivyo alafu utaona majibu ni faster. Hii majibu ni haraka. Usijichukulie tu mradi kitambaa tu, hapana. Kuna taratibu na siri na sheria. Kwa inshallah ni Sheikh Igwe, ukitaka nikutengenezee na kutengenezea, nikuagizia na kuagizia na kadhalika, ila hii unaweza ukafanya na ukapata majibu. Inshallah niliombwa nitoe maelezo kuhusu njia za utafutaji. Hili nadhani nitatoa somo la pili inshallah kumjibu ndugu yangu yuko Kenya. Akisema nitoe utafutaji, yani kuna njia ngapi za utafutaji. Kwa hiyo inshallah nitatoa maelezo angalau machache somo lijalo, alhamdulillah.